Jasmine anatuambia kilichomkuta. Jasmine anatuambia kilichomkuta baada ya kuwa sasa wanaanza maisha yao, wanahamia kwingine, yeye mume wake na huyo ndugu wa hiari.
Kwingine. Alomchukua mtandaoni.
Hey, jamani, kuna watu bado wana upendo duniani.
Wana upendo, wana mioyo.
Kuna watu wametunikiwa kusaidiwa, watu bado watu wanao uzalendo.
Na kuna watu pia hawana roho ya shukurani, wapo.
Wapo.
Yaani mtu unamsaidia, hatusemi sawa mnaotusaidia mje mtulipe fadhila, hapana, lakini kuna ile roho ya ubinadamu jamani. Fulani kanisaidia, nimekuja kulijua jiji la Dodoma jamani, asante. Kwa sababu anapokukaribisha unaweza ukapata fursa mbalimbali, ukakutana na watu wapya.
Umeona?
Unafikiri bila huyo ungewapata, ungewajua?
Na shida iliyopo, Amina na msikilizaji, kwamba kwa nini sasa hivi watu tumekuwa tunaonekana tuna roho mbaya sana?
Ndio.
Kwa sababu tuliowasaidia ndio waliotutenda.
Kabisa.
Tuliowasaidia ndio wanatulipa mabaya, wanatulipa masimango.
Ndio hao hao maadui zetu.
Inafikia mtu anasema hata kama ni mtoto wa kakaangu siwezi mimi, nitamsaidia akiwa huko huko.
Siwezi. Nje.
Kwa sababu unaweza ukasema ukae, huyu si shangazi yangu.
Ngoja nimsaidie.
Mwisho wa siku, jamani, binadamu tuna matamanio. Huyo mume uliye naye akaona macho kumchuzi, akaanza kumuona tena mtoto wa kaka yako, huyo shangazi yako, kama mkubwa mwenzie.
Umeona? Anafaa.
Mara linakuja zoezi la ubakaji, mambo ya ulawiti.
Umeona?
Kwa hiyo ifikie mahali, sio kwamba tutaki kuwasaidia watu, lakini kutokana na binadamu tumebadilika.
Tunataka sana. Sasa hivi
Ndio hichi cha Jasmine.
kamchukua vizuri bwana, mimi nataka tu tusaidizane. Unajua kwenye maisha kuna kusaidizana.
Kuna kusaidizana,
Hakuna aliyekamilika 100%. Kwa hiyo ili tufike lengo moja, jamani, mimi nina hiki kidogo, basi njoo tugawane. Sasa wewe unaitwa kugawana na mwenzio kile kidogo alichojaliwa, ndio unaleta ujuzi, unaleta ujuaji.
ujuaji.
Yani wewe ndio tena pale ushafika, wewe tena ndo mjuaji wa jiji, wakati jiji lenyewe ulikuwa hulijui. Amekuelekeza mitaa, wewe tena ndo unakuwa kontao.
Unakuwa konta.
Mwisho wa siku hata utakapotoka pale, ukishatoka na tabia mbaya, hata huko pembeni pia mtu mwingine ataogopa. Haya, kwa mfano kwa wadada wa kazi, umeshamtendea bosi wako mabaya, majirani wameona, amekufukuza.
Atakusaidiaje?
Mwingine akitaka msaada labda wa msichana wa kazi, ataweza tena kukuchukua?
Hawezi kukuchukua.
Atasema hapana. Kama bosi wake yule pale alikuwa hana nongo akamfanyia vile, haya mimi
Lakini shida iliyopo ni kwamba Jasmine pia anatakiwa ajilaumu.
kabisa.
Alishaoneshwa wake up call, dalili mapema, lakini bado aliendelea kumkumbatia huyu ni jinamizi.
Dalili zote Kwa kweli
Sasa leo hii unakuja kulia kwenye vyombo vya habari kama hivi, mume kaibiwa.
Umeona? Alafu
Hakuibia huyo huyo mdogo wako unayemuita mdogo wako, yaani mdogo wako wa mitandao.
tena sio mdogo, mwanae, maana anarika sawa na binti yake.
Jamani, Gen Z wa sasa hivi ni kama ana miaka 50. Mtoto wa miaka 19 ana mambo ya kiutu uzima kuliko mtu mwenye miaka 40 au 50.
Ya kiutuzima mpaka mtu mzima mwenyewe tu unashangaa mbona hili silijui.
Sasa Jasmine hapa kisanga chake, baada ya wameenda kuanza maisha mapya, huyu dada kumbe ni mtu ambaye alikuwa na akili zake kichwani. Nia ilikuwa ni kumbeba juu juu kama kuku mwizi mume wa Jasmine. Na huyu binti alifanikiwa kumbeba, alifanikiwa.
Alifanikiwa kumbeba, na mbaya zaidi akafanikiwa pia kumbeba na rafiki wa yule mume wa Jasmine.
Umeona mambo haya?
Yaani kama ndo unakula kuku, anasema unakula kuku na mayai yake na vifaranga vyake vyote.
Na mayai.
Sasa hiyo inakuwa ni tabia chafu, lakini pia hata kwa Jasmine pia anatakiwa ajifunze. Hata kama una moyo wa kusaidia kiasi gani, tunaambiwa kabisa wema usizidi. Wema, ukizidi uwezo wema, mwisho wa siku utavuna dhambi.
Sizidi uwezo.
Ndo hichi ambacho kinaenda kutokea, kimeenda kumtokea hii leo, anavuna dhambi zake.
Lakini kingine, tumwache kwanza Jasmine apumue, maana sasa hivi anapumulia gesi.
Yeah.
Turudi kwa mume wa Jasmine. Wewe unajijua ni baba wa familia, na ulimwambia Jasmine, nataka niishi na wewe na mtoto wangu, tumlee mtoto wetu.
Kabisa. Tumlee mtoto wetu na ni jambo zuri.
Lakini kwa nini umekubali kumkaribisha shetani ukakengeuka?
Kwanza dauti mia ya kwanza ilikuja pale ambapo ameenda kumpokea.
Alimkataa.
Alimkataa. Kwa nini umkatae?
Kumbe alimkataa kinafiki.
Ehe, pengine labda kamuona mtoto mashallah, kaona huyu ili nimkatae aone kwamba mume wangu kweli anaongea kitu. Unajua wanaume na wenyewe sometimes wana akili nyingi.
Lakini mimi naombi moja. Wanaume mimi naombi. Nyie wanaume tunaoishi na nyie nyumba moja. Sometimes ebu jamani, macho yenu wekeni nyavu. Macho yenu wekeni nyavu, kwa sababu huwezi kukosa msaidizi nyumbani. Sisi wakina mama, especially wamama ambao tuna watoto tayari, kwamba lazima unavyoenda kwenye majukumu mengine nyumbani uache mtu.
Kabisa. Ndo maana yake.
Sasa wewe baba, isiwe opportunity kwako kuanza kutamania hao waliopo nyumbani. Jizuie nafsi. Hata kama baadhi yenu wanaume mna matamanio, msifikie kuharibu familia zenu kwa watu waliomo humo humo ndani.
Umeona eh?
Pata picha, mimi mke wako nimejua sasa labda umetembea na huyo ndugu niliyomhifadhi, kitakachotokea ni nini?
Alafu ashukuru amempata dada Jasmine. Kuna wengine roho zao ni ngumu, roho zao hazina subra. Haya, ameshagundua hajamdhuru huyo binti, hajakudhuru wewe.
Naomba nikupe stori ya baba mmoja. Yule baba ilikuwa staili yake ni kutembea na wadada wa kazi. Kila msichana wa kazi yeye atamtongoza, atatembea naye. Akakutana na msichana wa kazi yupo kazini. Msichana wa kazi yupo kazini, kwangu kuna kazi.
Kazini kwangu kuna kazi.
Yule baba anajikomba komba, anamtongoza yule dada. Mwisho wa siku, kumbe yule dada anasuka mchongo. Jinsi gani ya kuweza yule baba na udada wafumaniwe, yule baba atoe hela.
Umeona?
Kuna kipindi ilibuka hiyo staili, ili mtu stori zako zisiende inabidi ulipe hela, usionekane umefumaniwa ili usiaibike.
Watu wanafanya sana. Ulipe hela ili usiaibike.
Ndicho alichokifanya yule dada.
Hela katoa.
Baba yule alishikwa na yule dada wakiwa watupu. Baba anawaweseka. Yule dada anakwambia ameita, anakwambia na waandishi wa habari. Baba yule ana jina lake tu vizuri maarufu, hataki aharibike sifa yake.
Sasa hivi ndo
Afanyaje?
atoe hela.
Aingie mfukoni, kumbe binti wa kazi yupo kazini. Kwa hiyo nyie wanaume wenye tabia hizo msije mkajua mausigeli wote wana akili nusu, ama dishi linapitisha upepo.
Wengine wana akili timamu.
Watu wana akili timamu. Unasema unaingia, kumbe unaingizwa chaka.
Umeona, kwa sababu mwingine kule ametoka ameaga kijijini kwao naenda kufanya kazi na amepewa usia kabisa, bwana ukienda kule nenda kufanya kazi.
Hey. We umeona eh?
Sasa huwezi jua kichwani mwake amepanga nini.
Sasa tumsikilize Jasmine hapa, anatupa muendelezo wa kile cha jana baada ya kuhamia ikawa sio nyumba, ikawa ni jehanamu. Hey.
Nilichokifanya nilikuwa nimepata safari ya kwenda Zanzibar. Kaambia hizo taarifa umezisikia? Yaani ila watu kwa kweli, ngoja nikwambie, sio nikamwambia wala hata hamna sababu ya kujieleza. Wewe uwe tu na amani. Mimi na safari naenda Zanzibar na muda wangu umeshaniacha. Kwa hiyo tutaonana nikirudi. Nikambeba yule mtoto. Nilikuwa nimeondoka na mwanangu, nikambeba. Sasa hiyo safari ya Zanzibar sikupaswa kwenda na mtoto, ilikuwa inabidi nimwache. Sasa nikawa nimeshaingiwa mashaka kumwachia yule binti huyo mtoto. Nikasema nitapeleka kwa baba yake. Kumbe mimi wakati niko njiani sasa kuelekea kwa huyo baba kumpeleka huyo mtoto, nikamwambia nampeleka mtoto kwa baba yake, mimi nasafiri kidogo. Niko njiani naenda, kumbe kampigia yule kaka simu, kamsimulia kila kitu. Unajua kila kitu. Kila kitu kama nilivyosimuliwa na yule binti. Mimi ninafika pale nakuta yule kaka yuko kwenye simu anamgombeza ndugu yake. Anamwambia mnafiki sana, unataka kuniharibia familia yangu, unasema maneno ya uongo, sijui ni nini. Mimi nilipofika sikumuuliza chochote. Alikuwa amenizoea, kila akifanya makosa namuuliza, tunapigana, tunangatana, tunatukanana, ananidhihaki, anafanya kila kitu. Lakini siku hiyo sikumuuliza chochote, kama Mungu aishivyo. Sikumuuliza chochote, sikumwambia chochote, sikutaka kujua chochote. Nilimwambia tu baba, nimekuletea huyu mtoto, mimi nasafiri naenda Zanzibar. Nitarudi nitamkuta. Ndio naenda kwa mabwana zako. Nikamwambia wewe unavyosafirigi bila kutoa taarifa unakuwa unaenda kwa mabibi zako. Mtoto wako si nimekuachia? Naenda. Nikapanda zangu safiri nikaondoka, nikamwacha na mtoto wake. Sikumuuliza chochote, nilimkuta anang'aka humo kwenye simu, sikuongea naye chochote mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Nakwambia ninafika kule tunakopandia boti, naona meseji zinaingia. Nilichokifanya nilimpigia rafiki yake kwa sababu mpaka mimi nakuja kurudi nilikuta huyo binti ana date na rafiki yake na baba mtoto wangu. Nikampigia simu nikamwambia Shem vipi? Akasema safi. Nikamwambia Shem, kumbe mnakuwa mnani blackmail. Kumbe huyu ndugu yako anatembea na yule binti.
Akaniambia kivipi Shemu, hiyo ni kitu hakiwezekani kabisa. Mbona mimi na huyo binti tuko kwenye mahusiano sijui. Nikamwambia ndio hivyo, anatembea naye. Shemu sio kweli. Nikamwambia sasa mimi ndo nakuchana, anatembea naye. Yule akampigia rafiki yake sijui kamwambia nini, mimi niliona tu message zinaingia. Mayani, nimefanya yote, huyo Mkenya nakubali, sijui ni nini, lakini swala la mama mtoto wangu na huyo binti siwezi kulikubali mpaka niingie kaburini, sijui nini. Mimi sikumjibu chochote, sikufanya chochote, sikusema chochote.
Miaka 10.
Kwa yule binti sikumwambia chochote. Sikumuonyesha hali ya kukasirika, sikumuonyesha kama nimepanic, sikufanya chochote. Kwa baba mtoto wangu sikumuuliza chochote, sikumwambia chochote, nilikaa kimya. Nikaondoka zangu nikafika Zanzibar. Kufika kule ilikuwa mida ya saa 8 usiku, akanipigia simu. Umetoka hapa unaenda kwa wanaume sijui nini. Yule binti sijui alimwambia naenda kwa mwanaume, mimi sijui. Sijui nini na nini. Nikamwambia wewe baba, sikia nikwambie, mimi sitaki kelele na wewe. Mimi na wewe kila siku tumekuwa ni watu ambao tunagombana, naona haya mahusiano yetu sisi hayawezekani. Nimekuachia mtoto wako, nimekuja kufanya mishe zangu, nitarudi. Unaenda huko ukipata matatizo mimi ndo nitaulizwa sijui. Nikamwambia kuna kitu unanitafuta, kuna kitu, kuna namna tu unanichokonoa tu, unataka nizungumze jambo sijui nini na nini. Nikamwambia wewe baba, sikia nikwambie, mimi sitaki kelele na wewe. Mimi na wewe kila siku tumekuwa ni watu ambao tunagombana, naona haya mahusiano yetu sisi hayawezekani. Nimekuachia mtoto wako, nimekuja kufanya mishe zangu, nitarudi. Unaenda huko ukipata matatizo mimi ndo nitaulizwa sijui. Nikamwambia kuna kitu unanitafuta, kuna kitu, kuna namna tu unanichokonoa tu, unataka nizungumze jambo lakini sina cha kuzungumza. Nikirudi nitakuja kumchukua mwanangu, naenda zangu Mwanza. Basi nikakaa kule nikamaliza mishe zangu nikageuza. Nilivyorudi nikaa I think kama siku mbili hivi, nikarudi. Niliporudi nikamwambia nakuja kumfuata mtoto huko nyumbani. Akaniambia nipo. Nikafika, sikumuuliza chochote. Nikambeba mtoto wangu. Kwa hiyo unaenda wapi? Nikamwambia narudi kule nilikokuwa, nikitoka huko nitaenda zangu Mwanza. Mimi nafika kwa yule binti. Nakuta binti ananiambia, baba fulani kanipigia simu ananiuliza eti kama mnaenda Mwanza nimwambie ukweli, niwe mwazi ili yeye ajue mtoto wake. Nikamwambia sikia nikwambie, akikupigia tena akakuuliza mwambie mpigie mwenyewe ulozaa naye. Uko fresh? Uko poa? Tukaanza kuzungumza sio za kawaida. Sitaki tena lakini mama akamwambia hizo story wala tusizungumzie, achana nazo. Nimekaa mida ya usiku kanipigia simu. Mayani, mimi naomba usiondoke, usiende nyumbani, siwezi kukaa tena mbali na nyie, nitawezaje kukaa mbali na nyie? Mambo yangu mimi kwa kweli, hebu naomba tukae tuzungumze, sijui nini na nini, unataka nife, ukiondoka mimi nitakufa, sijui ni nini, kaongea maneno kibao. Sasa kumbuka hapo kwenye kichwa changu niko na mawili kwenye kichwa. Nawaza, Mungu wangu, nikae na huyu binti, nasikia nina hasira, nahisi nitamuua. Lakini simuonyeshi ile hali. Bora nini? Bora kubaki kwa huyu binti niendelee kudharaulika na kudhihakiwa na anajua kabisa kwamba ametembea na mume wangu na anajua kabisa mimi najua kila kitu, au nirudi kule kwa yule muasidi mwenzie, huyo mwarifu mwenzie. Kwa kweli nikampigia mamangu simu nikamsimulia. Mama akasema yani bora nusu aibu, ondoka kwa huyo binti, rudi kwa huyo muasili mwenzie, huyo muasi mwenzie. Akanipigia simu, naomba urudi nyumbani, mimi hapa nakuja. Nikamwambia saizi ni usiku saa 5, siwezi kuja. Akaniambia nakuja kukufuata mwenyewe. Nakwambia akanifuata huyo, mimi na mtoto. Nikafika pale ndani, anajifanya yuko hoi, mimi toka muondoka sijakula, sijui nini nini nini. Sikumuuliza chochote yule baba, sikumuuliza chochote. Tukakaa. Sasa hapo tayari nikaa nimeshaanza kuwa na akili nyingine. Yaani tayari hapo nilikuwa nimeshaanza kujiongeza ongeza vya kwangu vyenyewe. Yaani nikaona tu huyu mtu ni mtu anifai, astahili, mtu ambaye ameweza kutembea na huyu binti ambaye alikuja kwangu akaniomba mimi msaada. Huyu binti amepata wapi ujasiri wa kila kitu?
Utofauti
Na hapo na mimi ndo nilipoanza kujifunza kuchiti. Nakumbuka nilichiti siku moja. Siku aliyojua alinilaza nje huyo baba. Nikapigwa na baridi, nikapulizwa na upepo. Nikamwambia unisamee, mbona wewe umetembea na fulani? Alafu sasa nikuaga sio kumwambia siku hiyo ndo na mchana. Mbona ulitembea na fulani na najua, mbona ulitembea na fulani? Mbona uliomba? Mbona vumilia kama mimi nilivyovumilia, unaisikiaje na kuingia dawa vizuri. Nikamwambia kama unanisamee nisamee, kama hutaki unisamee it's okay. Kama mimi nilikuwa nasamee mabaya yako, hao wewe usinisamee. Basi tukakaa hivyo. Tukatukanana sana sana. Tukanana sana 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 na nakumbuka tukakaa. Sasa hapo tayari nikaa nimeshaanza kuwa na akili nyingine. Yaani tayari hapo nilikuwa nimeshaanza kujiongeza ongeza vya kwangu vyenyewe. Yaani nikaona tu huyu mtu ni mtu anifai, astahili, mtu ambaye ameweza kutembea na huyu binti ambaye alikuja kwangu akaniomba mimi msaada. Huyu binti amepata wapi ujasiri? Kwa Kwa kweli kile kitu kilinifanya nikavunja uaminifu wa kila kitu. After yote hayo matukio, akanipeleka kwao kunitambulisha. I think alikuwa anataka kuniaminisha kitu. Tuligombana tukiwa kwao, tukatukanana, tukatoleana maneno ya aibu. Baadaye akaisha, tukarudi Dar es Salaam, tukaanza kuishi. Tumekaa, ndio kaja kutokea hicho kisa kikubwa ambacho kilisababisha mimi nikaondoka nyumbani kwake. Nataka mjifunze nini kwenye hii story? Usiwe ni mtu ambaye unawaamini watu, usiwasaidie watu kupita kiasi, usisamee kupita kiasi. Jamani, kusamee nako kuna kiwango. Sijui umenielewa. Wewe sio Mungu. Kila mtu rehema yake ataikuta huko. Usisamee kupita kiasi. Cha ajabu ni hivi, huyo binti sasa hivi ni adui yangu mkubwa. Anazunguka kwa watu ananisema vibaya.
Tumeandika jina la AFM kuwa tofauti kwenye historia ya maudhui kwa herufi kubwa.